Askari na raia watakuwa mzuri. Ikiwa mfalme atakuwa mwovu, askari na raia watakuwa mwovu. Yalikusanywa haya kwa neno la ufasaha la kiumbe fasaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili pana kipande cha nyama, idha salahat, kikitengea, salaha aljasadu kullu, mwili wote unatengea. Wa idha fasadat, kipande cha nyama hiki kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili wote umeharibika. Akaeleza kisha Mtume, jua na kufahamu, ala wa hiya alqalb, jua na kufahamu ni moyo. Uzuri wa mtu ni uzuri wa moyo wake, na uovu wa mtu ni uovu wa moyo wake. Moyo ukiwa mzuri, maneno ya mtu yatakuwa mazuri, vitendo vya mtu vitakuwa vizuri, tangamano la mtu litakuwa mzuri, muamala wa mtu na watu utakuwa mzuri, muamala wa mtu hata na wafanyikazi wake utakuwa mzuri, ni kwa sababu wa moyo kuwa mzuri. Moyo ukiwa mchafu, ulimi huwa mchafu, vitendo huwa vichafu, muamala huwa mchafu, kila kitu huwa kichafu. Hadi yanguki neno la Mtume Muhammad alayhi salatu wa tamma taslim, aliyepewa jamiul kalim, neno lake moja tu lina tafsiri ya kujaa ulimwengu mzima. Ndipo tukaihusisha khutba kwa inwani hii. Sasa basi, ikiwa tuna nyoyo na nyoyo zaweza kuharibika kwa sisi kuziharibu ama kuzitengeza, kutengea kwa sisi kuzitengeza, hamu yako na hamu yangu itawekwa wapi kwenye mawili hayo? Kutengea kwa moyo ama kuharibika kwa moyo? Bila shaka kila mtu atasema kutengea kwa moyo. Je, kutengea kwa moyo ni kuwachwa utachengea wenyewe? La, watengea kwa wewe kuutengeza, kama ambavyo waharibika kwa wewe kuuharibu. Tutafuteni sasa ya kuharibu nyoyo, ili pengine mimi mzungumzaji nina moja kati ya haya, au wewe msikilizaji una moja kati ya haya. Tukubali tu tiba itokao kwenye vitabu vyetu vya sharia vinavyotibua mambo kwa kitabu kinachotibua mambo mazuri, kitabu Allahi azza wa jalla alladhi la yatihi albatilu min bayni yadayhi wa min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Al-Hasan al-Basri rahimahullah asema hivi: fasadul qulubi mutawaddidun min sittati ashya, kufisidika kwa moyo, kufisidika kwa nyoyo, kuharibika kwa nyoyo huzalika kwenye mambo sita. Sasa sikiliza vizuri sana, mimi pia nichie katika mkao wenu, kwa maana sote ni mkao mmoja kwenye sita haya, nalo moja na wewe hukukosa moja, ili tujue tiba iko wapi. Kuharibika kwa nyoyo huzalika kwenye mambo sita. Hasan al-Basri rahimahullah asema, tayyib, yudhnibuna birajai taubati, la kwanza wanafanya madhambi kwa kutarajia toba. Hakutubiwi, lakini watu hufanya madhambi tu, lakini kila mmoja sema nina matarajio nitatubia, matarajio yangu nkutubia. Ukijikuta kuwa wafanya dhambi, una matarajio ya toba, huna kitu kinachoitwa tahqiqul amali waraja, kwa sababu jambo ukilitarajia lazima ufanye uhakikisho wa matarajio haya, na haya tunasema kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Watarajia toba, haqiq rajaa, haqiq amala. Watarajia toba, wafanya dhambi, hakikisha matarajio yao. Ikra qaula Allahi ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amala salih. Yoyote ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake, hasemi natarajia nitakaa tu, falyamal amala salih, fanya amali nzuri. Ukifanya amali nzuri, waambia hiyo ndilo linaloitwa tahqiqul amali au tahqiqur raja.
Limadha? Wenye hekima wanasema wa amalun yuhaqiquhu wa amalun, na matarajio ya mtu huhakikishwa na matendo. Huwezi kutarajia jambo kisha ukakaa tu. Sasa jipime, ikiwa wafanya dhambi, nina matarajio nitatubia, lakini huhakikishi matarajio, moyo wako una ufisadi. Mbili, wayataallamuna alilma, wanasoma elimu, wala ya'maluna bihi, hawalitendei. Yani watu wanasoma lakini hawatendei walioyasoma. Wa idha amilu, na wakitenda, ikiwa wachache wenye kulitendea elimu, la yukhlisuna, hawafanyi ikhlas. Ugonjwa mmoja mkubwa sana. Wasoma watu wengi hawalitendei elimu lao, na wachache wenye kulitendea elimu. Hakuna kitu kinachoitwa ikhlas. Moja, kuna kitu kinachoitwa riya, shirki ndogo kwa itifaki ya kubomoa amali yako. Alipoulizwa Mtume, shirki ndogo ni shirki gani? Ni ria. Tazameni mambo leo, kunena kwa mtu ria, kuhutubu kwa mtu ria, kutoa sadaka kwa mtu ria, suma, kutaka kusikika, kutaka kutajika, pengine ujisifu mwenyewe hata katika mimbari. Salala, ni ugonjwa huu, Mungu tuepushe nao. Mtu pengine atake suma mpaka ajisifu mwenyewe hata katika mimbari, au kama hujisifu utoe watu wa kukusifu kwa uyatendao. Ya subhana, fanya ni biashara yako na Mungu wako, na Mungu ndiye atakayekukulipa. Ukionyesha hata wakikuona hawana cha kukulipa, wakikuona hawana cha kukulipa, na pengine watakukejeli kwa mazuri unaoyafanya. Fanya muamala wako na Mungu wako na utatarajie malipo ya Mungu. Sasa ukijiona wapenda masifa, watu wakusifu, jua tu kwamba kuwa moyo wako una ufisadi, una uharibifu. Twende. Wayakuluna rizqa Allahi wala yashkurun, wanakula riziki za Mungu wala hawashukurun. Kweli waja wengi hawana shukurani kwa ruzuku wanaopewa na Mola wao, na pengine husahuliwa Mungu kwa ruzuku nyingi tunazo, tukasahau ya kuwa kuna ziada ya kuzidi kupewa kwa shukurani zetu za kumshukuru Mungu, kwa sharti aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wasomi tunaotele kwenye aya hii tukufu, la in shakartum la azidannakum, iwapo mtanishukuru tawazidishia. Angalia, ukishukuru kwa kichache unachokipata, Mungu atakuzidishia ziada juu ya kile kichache. Lakini hawashukuru na huku wala ruzuku za Mungu. Twende. Wala yardhana bikismatillah. Sasa ukiona huna shukurani, ufanyi walo ufanyi walo ushukuru, ufanyi walo ushukuru, huna zoezi la kumshukuru akusaidiaye, utakuwa na zoezi la kumshukuru Mungu. Maana Mtume kwanza alitupa sisi zoezi la kumshukuru mwenzako kwa wema akufanyia, lakini mtendea wema ndiye anayekunajisi, mtendeaye wema ndiye anayekusema barabarani, mpacho hatosheki. Ukiwa na tabia hiyo, jua una ufisadi kwa moyo wako, moyo wako una ufisadi, na tunasema fasadul qulub kwa mujibu wa neno la Hasan al-Basri. Waweza ukampa mtu leo ni Ijumaa, na Waislamu wengi wamefanya siku ya Ijumaa siku ya kuomba. Nshati ukitoka enda msikitini hukwepa watu kama kukwepa msongamano wa magari. Ukibreki kidogo tu utasikia mtu kwamba Juma Juma. Kwa mimi nimekwambia na Alhamisi, sikwambia na Alhamisi Juma. Hii pia ni ila iko katika society yetu, ila hii inaofanywa na wengi katika Uislamu, wameifanya siku ya Ijumaa siku ya kuomba. Tayib. Lakini wewe kwa imani yako, kwa haya unaoyasikia, waweza siku ya Ijumaa ni sayyidul ayami fil usbu', Nikimfadhili mtu atakwenda kusherehekea nyumbani kwake siku ya Ijumaa, ukatukua alifu ndima ukampa, ushajitongea my friend. Ukimpa alifu haifiki nyumbani, atamuonyesha mwenzake, nimesimama tu na Sheikh Bahero yuenda kuhutubu, ametia mkono mfukoni, akitoa ametoa alifu. Una ngapi? Ndo tena kama takupa. Ushaona, umemfadhili, ana ngapi? Ana shukurani. Ukimwona mtu una tabia hiyo, jua una ufisadi wa moyo wako. Lazima tuwe na shukurani. Ehe, wala yardhauna biqismatillah, hawaridhiki na kigao cha Mungu. Alichokugawia Mungu kwa siku ndicho alichokugawia. Tena angalia, ichukue hii fiqh, waweza ukafanya kazi kwa siku ukapata 1000, ukawa na time ukasema nitapiga na overtime mimi. Jua ya kwamba ziada utakaoipata ni ile ile iliyoandikwa katika Lauhul Mahfudh, ima ni hiyo hiyo alifu likikutoa nalo, ama ukapata ni 500 ziada alifu, kule kumeandikwa utapata hivyo. Wewe sema alhamdulillah, uridhike na kile kigao alichokugawia Mwenyezi Mungu. Huwezi kuikika ukaipasua kifua kufa kupona leo mpaka nende na kwa mke wangu na 10,000, taumia na kesho utashindwa kufanya kazi hata 500 kutaitia. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, hakuna kitu chochote isipokuwa hazina zake ziko mikononi mwetu, hatukuteremshi isipokuwa kwa kiasi maalum. Ukijiona huridhiki na kigao cha Mwenyezi Mungu, jua kuwa kuna ufisadi wa moyo wako. Kwa hivyo itakuwa katika ulimwengu kuna mafisadi wangapi? La ilaha illa Allah. Ehe, wayadfinuna mautahum wala ya'tabirun, na wanazika maiti wao wala hawazingatii. Ni kweli, upende ukatae, ni wachache wenye mazingatio kwenye mazishi, wengi hawana mazingatio kwenye mazishi. Kwenye mazishi yetu utakuwa mwenzetu tunamfukia kumpeleka pahala pake pa asili, huku juu ni maneno ya kisiasa, maneno ya kikazi, maneno ya mapato, kama kwamba haikujilii siku. Wengine waweko juu ya mgongo wa ardhi, ni wewe sasa unaweka chini ya tumbo la ardhi. Hakuzingatiwi hapa, hakuna ambaye aweza kupinga, na ukitaka kupinga basi ni tabia yako tu, huwa kukinenwa kweli kweli. Ukimuona mtu sampuli hiyo huzikwa maiti na huku utia story tu, mjue homfisadi wa moyo, kwa mujibu wa maandiko ya vitabu vyetu, homfisadi wa moyo. Basi kuna mpaka masimu. Kwani nini ukiata kushika simu? Kwani kila kupigia simu kukwambia baada ya dakika 5 utapata ujumbe wako, na ni ujumbe wa M, maliza wewe mwenyewe. Hivi kila kupigia simu wewe kidogo utapata M, maliza mwenyewe, na kila mtu hakuna ambaye hajui ni M nini uyambo. Na pengine akitaka kupigia simu atakwambia na mgonjwa wangu hospitali, na hana mgonjwa yoyote. Ndiyo tabia siku hizi iliyoko, watu huwa mpaka mama zao na baba zao, fawalladhi rafa'a samaa bila amad, ili apate pato tu. Hakuna mazingatio katika kufa. Mtu ati hawezi kuata kushika simu na mwenzake anapotelea mbali, kwani baada ya kuzika sitakupigia. Na tunaikirahi katika kuzungumza kwa simu. Hiyo simu ukisema tu halo, salamu alaykum kidogo, si kama hivi sasa mimi hivi ninavyozungumza nkasi zangu zote si kasi zangu, nazungumza tu kulingamana na afya ilivyo na sauti yangu, lakini angalia husikika mpaka baharini, na simu ni hiyo hiyo. Wale walichofanyia simu ukizungumza tu halo yasikika, ndipo ikawa Amerika humsikia aliyoko Bakarani, lakini uko katika maziko ukaja ukautambua kile hata sipigi kamwe kashtua watu. Basi huwezi kuzungumza taratibu. Ukimuona mtu kwa sampuli hiyo, sina wasiwasi, kwa mujibu wa maandiko, ufisadi wa moyo. Wayadfinuna mautahum wala ya'tabirun. Safi. Hani maneno ya Al-Hasan al-Basri. Hebu tumwangalie Al-Imamu Shatibi. Imamu Shatibi, hebu tupe mambo ambayo tutauliwaza na kuliwaza nyoyo zetu ili tuyafute madhambi haya ya ufisadi. Imamu Shatibi atuambia, min alamati saadati ala al-abdi, alama ya saada kwa mja, na saada ni furaha za duniani na akhera. Wewe omba saada katika maisha yako. Kuna watu hawana raha katika hii dunia, kuna watu hawana saada katika hii dunia. Omba saada katika dunia, omba uliruzuku za halali kwa kile alichokugawia Mungu kwa siku, wala usiwe na wasiwasi. Maadamu uvuta pumzi katika dunia hii, dhamana ya riziki iko kwa kiasi kile kile kilioandikwa katika Lauhul Mahfudh. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kwa maana zote ziko katika Lauhul Mahfudh. Sasa al-Imamu Shatibi fi i'tisamihi, al-I'tisam ni kitabu Shatibi, kikumbuka ni volume ya pili safa 152. Asemaje? Nimenukuu akisema hivi, asema min alamati saadati ala al-abdi, katika alama za saada kwa mja, taisiru taati alayhi, Mungu kumsahilishia utiifu. Wewe ukijiona ni laini katika kutii, adhana nataka kuswali, adhana nataka kwenda kumtii Mwenyezi Mungu, jua hiyo ni alama ya saada ya mtu katika dunia. Ikiadhiniwa, ngoja kipindi kiko, watamalize hii kazi niliyopewa. Una ufisadi katika moyo wako. Yapimeni vizuri haya mambo. Tayib. Mbili, muwafaqatu sunnati fi af'ali, alama ya saada ni ulifanyalo liafiki sunna katika matendo yako. Ulitendalo uliulize, hivi ninavyotenda yaafikiana na sunna ya Mtume alivonena, alivotenda, alilolinyamazia kunenwa mbele yake, alilolinyamazia kutendwa mbele yake. Ukiwa uko namna hiyo, moyo mzuri insha Allah, na una saada, una furaha katika dunia. Tatu, suhbatuhu li ahli salah, kurafikana kwake na watu wema. Ukijiona kwamba kwa urafiki wako ni watu wema tu, watu wenye kuswali, watu wenye maneno mazuri, watu nini, tumefahamiana sana, basi tarajia kheri, kwa sababu usuhuba wa mtu mwema na wewe utatuma mema kwake. Usuhuba wa mtu muovu na wewe utatuma muovu uovu. Ni kweli, sadaqa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, aliyepiga mfano wa kikao cha mtu mwema na muuzaji miski na kikao cha mtu muovu mwenye kuvivia viriba, yule mwenye mfuaji vyuma. Huku utapata makaa tu na uchafu na harufu mbovu. Kwa muuzaji miski hata usinunue, kutesti kwako tu kutosha kwenda Ijumaa na hukununua chochote. Mtume lake halianguki. Sasa alama ya saada wallahi ni kurafikana na watu wema. Twende husnu akhlaqihi, husnu akhlaqihi ma ikhwanihi, uzuri wa muamala wake na ndugu zake. Muamala wako we nzuri, amiliana na watu kwa uzuri, kwa sababu tuachana mikono kila siku. Ukiwa muamala wako ni muovu, basi utamwacha mwenzako mkono uko duniani, wewe uko kaburini, na aliyoko duniani akawa hukukumbuka tu fulani fulani fulani. Hebu kwangu na kwako ibaki dua ya Nabiiullah Ibrahim Khalilur Rahman, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, nijalie mimi niwe na utajo mwema kwa watakaokuja baada yangu. Hili ndilo la kuomba. Wa badhlu ma'rufihi lilkhalq, na kutoa wema wake kwa watu, toa wema kwa watu. Wahtimamuhu lilmuslimin, wana bidii na hamu ya Waislamu. Wa muraatuhu liawqatihi, na kuchunga wakati wake. Haya ni mambo ya mtu kupata saada katika dunia na akhira, na ukiyafanya ya kupata saada umeondosha ufisadi wa nyoyo kwa mada tulionayo. Tufunge hotuba yetu kwa wanavyoni wawili. Yako mengi sana masala ya ufisadi wa nyoyo, kuharibika kwake, kuchengea kwake ni Mkondo mkubwa sana. Hebu nifunge maneno yangu kwa wanavyoni wawili. Al-Allama As-Sa'di rahimahullah amesemaje kwenye hayo? Al-Allama As-Sa'di ni yule Abdurrahmani Sa'di, ni maarufu kwa wasomi, mwenye tafsiri ya volume 7, Taisirul Karimi Rahman fi Tafsiri Kalami Al-Mannan. Ya nani? Ya Abdurrahmani Sa'di. Sikia maneno asema, moyo ukiwa hufisidika, wataka uchengezwe ili usilihike. Je, kusilihika kwa moyo utatoka kwenye utwahara wake? La, kusilihika kwa moyo ndio utwahara wa moyo. Kwa nini? Kwa sababu hata kesho yaumul qiyama hatajikomboa mtu kwa mali yake, hatajikomboa mtu kwa watoto wake, hatajikomboa mtu kwa jaha lake. Ukombozi kwa utwahara na usafi wa moyo wake usiwe na ufisadi. Qala Allahu ta'ala, wala tukhzini yawma yub'athun, usinidhili siku ya kufufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambao hayatofaa mali wala watoto mtu kujikomboa, isipokuwa nani? Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa alokuja kwa Mungu na moyo safi. Isal nafsak wa asal nafsi, jiulize nafsi yako na mimi juu ya mimbari hii nikishuka nijiulize, hal qalbi salimun, moyo wangu ni safi? Na wewe pia jiulize, moyo wako ni safi kwa yoyote, kwa familia yako, kwa watu wako, kwa wafanyikazi wako, muamala wako na watu, kwa sababu yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Sasa alama tufungie kwa maneno haya, sema taharatul qalbi, utahara wa moyo, sababun likulli khairin. Ya salam, utahara wa moyo ni sababu ya kila khairi. Wa huwa akbaru da'in ila qawlin rashidin wa amalin sadidin. Tena sema tena ni kikubwa chenye kupelekea maneno mazuri na vitendo vizuri. Moyo wako ukiwa safi utakupelekea maneno yako yawe mazuri. Moyo wako ukiwa mchafu, mineno yako itakuwa ya kibaharia ya uchafu. Hata mtu akikwambia neno zuri, utamwatilia lile neno lako chafu. Haya ndio maandiko. Na ubora wa mtu kufuata ramani aliyowekewa kutoka mbinguni na Mwenyezi Mungu, akashushiwa nao ramani hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamul anbiya wal mursalin, ili ulimwengu wetu uwe mzuri katika safari ya maisha yetu. Khitama ni neno la Maimun ibn Mahran, asemaje? Alulamau hum dhallati, wanavyoni ndio walionipotea, ndio wanaowatafuta walionipotea. Fi kulli baldatin, katika kila mji. Sikia maneno, wa hum bughyati, na wao ndilo lengo langu. Wa wajadtu salaha qalbi fi mujalasati ulama, nimepata kwenda kuchengea moyo wangu iko kwenye kuketi na wanavyoni. Leo wanavyoni hukimbizwa watu, sende kumsikiza mwanachuoni yule, usiende kuswali Ijumaa pahala fulani kwa sababu khatibu fulani, imekwenda mpaka usisalimie mtu fulani. Ni ukora gani huu ulioko kwenye ulimwengu? Mafumu? Na nina mategemeo nikisema hivyo, sio nasema kwa kubahatisha, nina mategemeo ili ukitaka kugonga ugonge, usikilize mlio wake. Sikiliza maneno, nimeupata moyo wangu hutulia na kusafika katika kukaa na wanavyoni. Lakini pia sikusema kana mwanachuoni yoyote, wako ulama rabbaniyun. Leo watu wanatengwa na wanavyoni, wanatengwa na wanavyoni, wanatengwa na wanavyoni. Kwa sababu gani za kimisingi? Lingaweko hilo lifuate kwa ramani maridadi kama lililoko. Tuheba angalia, Umar bin Khattab radhiallahu anhu asema, thalathun yahdimna ad-din, watu watatu huvunda dini. Ukishakuambiwa mambo matatu huvunda dini, Basi ho mwenye kuivunda dini akitajwa, una haki ya kumkimbia ili usiwe karibu na yeye akakuvundia dini yako. Hatuna vipimo hivi. Dini yetu ni dini ya vipimo. Wassamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu al-wazna bil qisti wa la tuqsiru al-mizan. Kipimo kikatajwa mara nne kwenye aya moja. Ina maana taka uwe na kipimo kabla huyanena, upime utakaoyanena. Taka uwe na kipimo kabla huyatenda, uyapime utakaoyatenda. Bila kipimo utadondomea kimaneno, utazama kivitendo. Tayib, thalathun yahdimna ad-din, watatu wanavunda dini, hapo tutavaepuka. Zallatu alimin, kucheleza kwa mwanachuoni. Mwanachuoni amecheleza na hataki kurudi nyuma, huwezi kunitegemea. Jidalu munafiqin bilquran, mnafiki akakujadili Quran, uko kwenye baraza jinafiki piwa, akikupicha kuatia harufu za unafiki, acha akakujadili kwa Quran. Aimmatun mudhillun, wanavyoni wenye kupoteza. Wako wanazuoni wenye kupoteza. Okay, utaniambia mimi niwe karibu na hawa na hawataki kurudi nyuma? Kwa hivyo wako wa kukimbiza watu na hao. Si kila mwanachuoni hukimbizwa na mtu tu, kwa sababu hakuna ukamilifu. Alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa kipekee wa kihakika ni wa Mungu. Mimi, wewe, yoyote hana ukamilifu. Aba alismatu an takuna aba Allahu alismata an takuna ala ghairi alanbiya, Mungu amekataa hifadhi kuwa kwa wasiokuwa manabii. Asiyekuwa na nabii huwa na isma, lakini ambaye ni nabii ndiye mwenye isma, ambaye si nabii hana isma. Kullun yusibu wa yukhti illa sahiba hadha alqabr, wa ashara ila qabri Muhammadin alayhi salatu wassalam. Tayib, ndio aimatu mudhillun. Ndipo akafunga Ibn Mas'ud akasema, satajiduna aqwaman, utawapata watu yad'unakum ila kitabillahi, wanawaita kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, waqad nabadhuhu waraa dhahri, wao wamekitupa mgongoni mwao. Kwa hivyo asema hum yazumuna annahum yad'unakum ila kitabillah, lakini wamekitupa mgongoni. Fa alaikum bililmi, jilazimisheni na elimu. Kwa hivyo vijana watakasome. Hakim vijana ni wengi ambao wamejitokeza hawajakoma kiusomi, lakini mishehe ya kihakika wanavyojifanya wao wenyewe, bado hajasoma lakini anajifanya shehe shehe shehe. Ndio unaona kwamba kwa fatwa nyingi kwa vijana vidogo, alwala walbara, wana wadogo wala hajui kitu alwala nini maskini au albara ni nini. Fa alaikum bililmi. Isitoshe aliposema fa alaikum bililmi akasema wa iyyakum watabaddua, na watahadharisha nyinyi na uzushi. Wa iyyakum watanattua, na watahadharisha nini na kufanya mambo excesses, masala tajawuzul had. Wa iyyakum wataamuka, na watahadharisha nyinyi na kwenda mambo kwa kina, si kwa kuchengeza, kwa kuharibu. Wa alaikum bil atiq, jilazimisheni na atiq. Wal atiq huwa kitabullahi azza wa jalla. Al-Khattabi akasema almutanatti'u, hu mutanatti ni almutaammiku fi shay, mwenye kudindimia kwenye jambo. Almutakallifu lilbahthi anhu, kujikalifisha kwenda kuvumbua vumbua mambo. Ala madhahibi ahli lkalam, kwa madhehebu wa wale ahlul kalam, watu tu wale ahlul kalam ambalo ni kundi hili itikadi zao si nzuri. Addakhili fi ma la yu'nihi, wenye kuingilia yasiyowahusu. Alkhaidhina, wenye kunena ya batili. Fi ma la tablughu uquluhum, kwenye mambo ambayo hayakufika kwake kabisa, hayakufika kamwe kwenye akili zao. Ndugu zangu, haya ndiyo mambo ya ufisadi wa moyo tulioambiwa, tukapewa na barabara. Salahul qulubi ni ipi? Walilkalami baqiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana.
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma hdina wa ahdi shababana wa shabab jami'il muslimin. Allahumma habbib ilayhimul iman wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhimul kufra wal fusuqa wal isyana waj'alhum minar rashidin ya rabbil alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabb. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.